Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 2 Agosti 2021, juma la 18 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Hesabu sura ya 11 aya 4 mpaka ya 15. Wana wa Israeli walilia wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumainia isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana iliyokuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedora. Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamaa yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoangukia marango wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake. Na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitendea uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa, hata ikawa wewe kuniambia, haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto amwaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama kunitendea hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nipate fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Kiitikio: Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Laiti watu wangu wangenisikiliza, na Israeli katika njia zangu, ningewaadhili adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Angeenenda.
Kiitikio: Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Naam, ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Kiitikio: Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha. Injili inatoka Mathayo sura ya 14 aya 13 mpaka ya 21. Yesu aliposikia habari ya kuuawa kwa Yohane Mbatizaji, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na mkutano waliposikia, walimfuata kwa mguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akamega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokoa masazo ya vipande vya mikate vikapuni 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Injili ya Bwana. Mtakatifu Eusebu wa Vercelli, askofu, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.